Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka uwanja wa Nyayo, tunakuelekeza moja kwa moja katika kaunti ya Siaya, eneo la Bondo, ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Wycliffe aweze kutufahamisha mengi kuhusiana na matayarisho mahali ambapo hayati aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga anatarajiwa kupumzishwa siku ya Jumapili. Wycliffe, kama unanipata, habari za saizi na maandalizi yanaendeleaje katika eneo la Bondo?
Naam, asante sana Nancy Onyancha ukiwa Nairobi. Bila shaka hii ikiwa ni siku yetu ya tatu tungali tumekita kambi hapa Opoda Farm ambayo ndio nyumbani kwake Raila Amolo Odinga. Tumekuwa hapa tangia siku ya Jumanne ambapo taarifa kuhusu kifo chake Raila Odinga iliweza kuzuka, na jinsi unavyoona hapa nyuma yangu ni kwamba kuna mvua kidogo imeweza kunyesha jioni ya leo. Lakini hiyo haizuii watu kuingia, bado watu wanaingia hapa kuleta risala rambirambi zao kufuatia kifo cha Raila Amolo Odinga. Nikiweza kuchora tu taswira jinsi mambo yamekuwa hapa tangia asubuhi ni kwamba bila shaka bado shughuli za kuandaa eneo hili ama maandalizi ya hapa na pale bado zingale zinaendelea. Kumbuka jana tulipokuwa tukileta matangazo haya moja kwa moja kulikuwa na giza kidogo, ila leo naona mwangaza kumekuwa na mwangaza kote kote. Mafundi kutoka ile kampuni ya umeme KPLC wamekuwa hapa wakihakikisha kwamba kila kona ama kila pembe katika boma hili unapata mwangaza wa kutosha kama njia moja ya kudumisha usalama, na pia kuongelelea usalama, kusalia swala hilo la usalama kwamba lile lango ambalo mwenzangu Martin Kivute anaweza onyesha lile lango ambalo lina watu wanatumia kuingia katika boma hili, hilo lango jana halikuwa na ulinzi wa kutosha, na ile ikapelekea watu umati kufurika katika boma hili, ila leo idadi ya mapolisi ambao walikuwa wamewekwa pale ilikuwa kubwa mno. Maafisa wa polisi walikuwa wengi pale, ambapo kuhakikisha tu kwamba usalama unadumishwa na pia amani unaenea kote katika boma hili. Kumekuwa na viongozi kadha wa kadha wanaofika hapa kuleta risala zao za rambirambi. Kumekuwa na marafiki kutoka kona zote za nchi hii wakifika hapa nyumbani kwake Raila Odinga kuleta risala zao za rambirambi. Na jioni ya leo gavana wa kaunti hii James Orengo akiwa ameandamana na waziri Opiyo Wandayi pia wameweza kufika hapa. Walipofika hapa wakaandaa mkutano mdogo na ile kamati aliyoko hapa ambayo imetwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba taratibu zilizowekwa hapa zinafuatwa kikamilifu. Tunajua kwamba kuna ile kamati ambayo inaongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki kule Nairobi. Hiyo ni kamati ya ngazi ya juu, na ila hapa chini pia kuna kamati ambayo imeundwa hapa kuhakikisha kwamba hali inafuatwa jinsi ilivyo, kwamba hakuna mtu anayeweza kufua rabsha. Na pia nikiweza kuongelea tu yale ambayo yameongelelewa na Opiyo Wandayi, kumbuka walikuwa na mkutano huo, na baada ya mkutano akaja hapa na akaongelesha wanahabari na ameongea tu baadhi ya maneno kadhaa. Jambo la kwanza ikiwa akitoa shukrani zake kwa Rais William Ruto kuhakikisha kwamba taratibu za mazishi haya ya Raila Odinga zinafanywa kwa hali ambayo inaambatana na nafasi ile alikuwa ameshikilia katika uongozi wa nchi hii. La pili, na pia amegusia swala siasa kidogo, akisema kwamba Raila alikuwa ameacha chama chake cha ODM, chama cha ODM pamoja na wafuasi wake ndani ya serikali. Hiyo ni kama kuongelea ile serikali ya muungano ama ukipenda broad based, akisema kwamba wao watasalia ndani ya serikali kuelekea mwaka 2027 na hata hapo baadaye, na pia akahakikishia nchi ya Kenya na pia wakazi wa eneo hili kwamba amani itakuwepo na pia shughuli zitaendelea jinsi ilivyokuwa imepangwa. Kile tunachoweza kusema kwa sasa ni kwamba shughuli za maandalizi zingali zinaendelea hapa katika boma hili. Kumbuka kuanzia kesho tutatarajia umati mkubwa sana ya watu, yani waombolezaji watakuwa watafika hapa hivi kuleta risala zao za rambirambi. Kumbuka tunajua kweli mwili wa Raila Odinga kuanzia kesho utakuwa kule Kisumu ili wakazi wa eneo hili pia wapate muda wa kutazama mwili ule kwa mara ya mwisho. Baada ya hapo tunajua mwili utaletwa moja kwa moja hadi hapa Opoda Farm ambapo ndiyo nyumbani kwake Raila Odinga, kabla ya kupeleka kule katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga iliyoko hapa Bondo kwa misa ya mwisho kabla ya mazishi yake ambayo itafanywa pale Kang'o Kajaramogi kando ya kaburi la baba yake. Ila kabla sijaendelea sana, Nancy, utaniruhusu tu dakika moja mbili niweza kusema na mmoja wale walifanya kazi Raila Odinga, pia atuweze kueleza kwamba ni nini atakosa sana, ni nini anacho kutujuza kuhusu Raila Odinga ambacho pengine hatujapata kusikia. Kumbuka tumekuwa tukileta matangazo haya moja kwa moja tangia siku ya Jumanne na hata leo pia, na tumeweza kuzungumza na waombolezaji mbalimbali wakiwa ni viongozi na pia wakazi wa eneo hili wamekuwa wakimiminia sana Raila sifa nyingi tele tele tu, na lakini wacha dakika moja ama mbili niweze kuzungumza. Umesema unaitwa engineer, labda angalie pale utueleze wewe ni nani, umetoka eneo lipi, na pia una lipi la kusema kuhusu Raila Odinga.
Kwa majina naitwa Engineer Adrian Ouma. Mimi ni mkazi wa eneo hili la Siaya na mimi ni kama familia because nimejua Jaramogis kwa muda mrefu sana na kwa hii janga ambayo imetokelezea tumepata huzuni mingi sana because hatukutarajia kwanza kiongozi wetu anaweza aga, lakini juu ameenda, tuko hapa na kila mtu hapa. Ukiona boma hili tangu tupate habari, tumekuwa na mambo mingi hapa. Kwanza watu walipoteza mawazo, hawawezi jua la kufanya. Most of us have not come into terms with the loss. And even when you hear people here wailing or chanting, they are just trying to express their emotions because this death occurred when we least expected. Now we are here. Our leaders have been here. The head of state has spoken. Our governor has spoken. Yesterday, the senator was here. And the kind of emotions that are here is not what people expect because people behave abnormally here. So I'll remember Raila Amolo Odinga because I've known him for a long time, since my high school days. And when I went to the university in 1997, as a first year, they were going into the elections. That is the time I was elected vice chairman of Student Union. Raila contributed immensely towards my election as a vice chair and a first year. That was no mean feat at JKUAT. In the second year, I was elected chairman. He contributed immensely and even directed his brother, who was a second-term MP, to support me. That is the current senator. So from 2008 to date, these are family that I've known. Nearly all positions I've held in the private sector and in public sector, they have had a hand. I remember when I was joining government in 2008, I joined the government under local government ministry. And it is Dr. Buru that insisted that I have to be the town engineer Kisumu. That time we had had post-election violence. Instructions from Raila were very clear. Make sure life is back to normal in Kisumu. For the first time under Raila's instructions, we had streetlights in Kisumu. We had proper stormwater drainages. And the current infrastructural development that you've seen in Kisumu under Kenya Urban Project, that is KUP. It is Raila that, together with the then Sam Okello, that coached us how to write the proposal for the 4.2 billion, the first infrastructural project, the highest amount of money that came into this region. That is how you saw the German-style gymnasium schools, the Nyamasaria, Manyatta Arab, Magadi, etc. in Kisumu. So as far as this region is concerned, and the face of Kisumu today, where I worked first in government, that was the first ever monies that came. And I heard people saying before that Raila had not brought any development to this region. Tell me in 2009, if you could get 4.2 billion grant, that was a loan to Kenyan government and a grant to Kisumu.
And from that time, we've had a very close relationship with the family.
Kwa hivyo Raila alichangia pakubwa katika maendeleo ya nchi hii, ya eneo hili haswa.
Eneo hili, and he did it in a very clever way. He took us to Germany, me and the then Mayor Sam Okello. We negotiated, no, to France, we negotiated for this loan. When the France announced that they wanted to give Kenya a loan of 4.2 billion infrastructure project, but there was a rider to the loan that it should be a grant to the city of Kisumu. And that is how we got the kind of money that we had. Later in this region, the flyovers and the bypasses you see in Kisumu, he negotiated with the World Bank to make sure we had bypasses in Kisumu. So today, Kisumu would have not been the same Kisumu were it not for the brain behind of Raila Amolo Odinga. So he's contributed immensely to the development of this region.
Asante sana. Thank you so much. Nancy, ni moja huyo tu ni mmoja wakazi wa eneo hili akiongelelea swala hili la kifo cha Raila Odinga, akisema kwamba Raila alichangia pakubwa katika ujenzi wa miundo misingi kule Kisumu. Kumbuka kitambo Kisumu na Siaya pia zilikuwa zimeshikiliwa kama sehemu moja huku eneo hili la Nyanza. Na watu ni wengi, kuna wale tu bado kuna wanachama wa ODM walioko hapa. Ninatumai ni sawa, tumemaliza. Ninatumai Nancy unaweza ona kule nyuma yetu kuna mishumaa ambayo imewashwa hapa, ni njia kama njia moja tu ya kumwomboleza Raila Amolo Odinga, na mishumaa hiyo ilikuwa imeweza kuwashwa hapa na wamama wa chama, walikuwa wanajiita wamama wa chama, yani wanawake ambao ni wanachama wa chama hiki cha ODM. Na kuna tu baadhi hao ambao bado wako hapa. Utanipo tu dakika moja tu mama mbili niweze kuzungumza na labda mmoja ama wawili kati yao pia kuweza kutueleza wao watamkumbuka vipi Raila Odinga. Labda nikianza na wewe mama, naona umevalia katika zile rangi zinaashiria chama cha ODM na hata mwenzako hapa pia bado amevalia zile ile sare ya ODM. Tueleze wewe ni nani? Niliona mmefika hapa mkawasha mishumaa pale. Hii yote ni kumaanisha nini? Jina kwanza, mimi nitashika microphone.
Asante sana. Mimi ninaitwa Mheshimiwa Beatrice Okumu, natoka Suna East, Migori County. Ninaweza kumkumbuka baba kwa masala mengi, kwa sababu baba ndio amenifanya nimefika katika hiki kitengo cha kuwa mheshimiwa kwa kupitia uteuzi. Mimi ni mjumbe mteule na tena mimi ni mwenyekiti wa chama cha ODM eneo bunge la Suna East linaloongozwa na Junet Mohamed. Nimekuja hapa tujiunge na familia na Wakenya wote, labda dunia nzima, kwa kuomboleza kifo cha shujaa wetu.
Asante. Nancy, swala ambalo nazungumzia ni kwamba lile swala la ugatuzi. Kumbuka Raila amepigania sana masuala tofauti tofauti kulingana na uongozi wa nchi hii na ugatuzi ambao umeweza kuletwa na katiba iliyoko kwa sasa, katiba ile 2010. Basi hiyo ndio njia ambayo mama ambaye ameweza kuzungumza kwa sasa. Basi zile mageuzi ambazo zimepiganiwa na Raila ni kupitia hayo ambayo mama huyu ameweza kuwa mwakilishi wodi mteule kule katika kaunti ya Migori. Tueleze wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Florence Ouma. Mimi ni MCA nominated katika jimbo la Homa Bay County. Tumekuja hapa kuomboleza na familia ya kina baba. Sisi tuna huzuni sana, kwanza kina mama tuna huzuni sana. Tumepata nafasi ya kuja uongozini kupitia kwa kupiganiwa kwa baba. Unajua, kwa kuja kwa huyo nini uongozi wa ugatuzi wa tumepata baba alikuwa anapigania sana kina mama na alikuwa anataka kina mama waje uongozini. Hata vile nilikuwa ninasema katika kaunti la Homa Bay, hasa katika ni kaunti moja ambalo tunajivunia, ni kaunti ina kina mama wengi sana. Kwa mfano tuko na gavana wetu, Gavana Gladys Wanga ambaye anafanya vizuri sana. Tuko na mbunge Honorable Millie Mabona. Tuko na Honorable Dr. Lilian Gogo.
Tuko na Honorable Dr. Eve Obara.
Kwa ufupi unamaanisha Raila alikuwa amepeana nafasi sana kwa uongozi wa kina mama.
Sana sana sana. Kwanza kwa nomination unapata kwamba kuna watu hawako wanataka hii nini ya nomination iwe, lakini baba alisema ili ni ugatuzi ieneze lazima kina mama wawe kwa nambari nzuri.
Asante sana. Labda pia tuweze kusikia kutoka kwako, unaangalia pale na pia labda unaweza kuchukua hii nafasi yake ndio mbadilishano, unaweza kusimama hapa ndio tukuchukue vizuri. Waitwa nani, wametoka wapi na una lipi la kusema kuhusiana na tukio hili?
Naitwa Elizabeth Sabaya. Elizabeth Sabaya ni mjumbe mteule kaunti ya Migori kwa chama kuu ya ODM. Tunasikitika sana kwa kumpoteza shujaa wetu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye alisimamia haki za kibinadamu na sheria. Alipenda sheria ifuatwe vile inatakikana, na ndiposa tukawa na mabadiliko ama mageuzi katika katiba ile ya mwaka 2010. Kwa hivyo hii mambo yote, hata sisi kuteuliwa, ni kama tunajivunia matunda yake Raila Amolo Odinga. Mapigano na mapambano ambayo aliweka hapa kwa nchi yetu ndio imetufikisha pahali tuko. Kwa hivyo tuna huzuni kama chama, kama nchi yetu ya Kenya, kama kina mama wa nchi hii, kama watu ambao Raila ndio alikuwa tegemeo na mtu ambaye tulimwangalia kupigania haki zetu. Tuna huzuni sana, na tungeweza tu kuomba kwamba ile mpangilio ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa nayo kwa hii nchi, ile mambo ambayo aliona mbele zaidi ya sisi izingatiwe, ili ile kupigania na ile kazi ambayo Raila Odinga alijitolea kufanya na kupa kipaumbele katika hii nchi iendelee mbele.
Asante sana. Labda tukimalizia, wewe tueleze unaitwa jina lako na pia umetoka sehemu gani?
Kwa majina naitwa Christine Anyango Odongo kutoka Suna East, Migori County, natoka Suna Central Ward. Mimi kama mama wa Suna Central niko na huzuni sana kwa sababu baba ameinua wamama tena sana, tumezunika juu yeye ndiye alikuwa anajali wamama, amefanya tumefika hapa kupitia Mheshimiwa Junet, pia amechukua hiyo mtindo yake. Sasa sisi kama wamama wa Suna East tumefurahia, ndio kusudi tumefika hapa mapema tuzunike na familia pamoja juu tumepoteza mpendwa.
Asante. Mara mwisho kabisa, sijui wewe unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Esther Oyucho, natoka Migori County, Suna East, Suna Central Ward. Tuko na huzuni kama wamama sana sana. Tuko na huzuni juu Baba Raila Amolo Odinga amefanya wamama saa hii wanaweza kula na wanaweza pata viti mbalimbali kutoka kwa devolution ile alileta. Kama sisi wamama, unaweza pata mama anapata hata nomination kwa Senate. Hiyo vitu hakufanyika hapa nyumbani. Ndio tuko na huzuni kabisa juu tukiangalia kabisa kama watu wa Suna East. Tulifika hapa leo ili tuombeleze na watu wa Bondo. Baba Raila Amolo Odinga ameoa Migori County. Tumekuja hapa kama Mary, kama mothers in law. Sana sana kabisa tumekuja hapa kuomboleza na watu wa Bondo juu Baba Raila Amolo Odinga amefanya mingi, ametufanyia sisi mingi kama wamama. Unaweza pata sisi tunaweza kula hata na wakubwa hata na wanaume wakubwa wakubwa. Zamani hiyo kitu huwezi fanyika. Hiyo devolution yake yenye alileta Kenya mzima akafanya, sasa saa hii hata wamama tunaweza endesha gari juu ya hiyo kazi freedom amepatia wamama saa hii. Hiyo ndio tumefanya, tumefika hapa, tuko na huzuni zaidi. Tuko wards 4 kwa Suna Central.
Tuko na Godjope, Kakrao Ward, Central na Kwa Ward. Tumefika hapa kuombeleza nini? Sisi tumetoka kwa umbrella ya Junet Sheikh Nur.
Okay.
Asanteni sana. Baba rest in peace. Baba rest in peace.
Asante. Mungu ailaze roho ya Raila Amolo Odinga mahali pema peponi, ndivyo anavyosema huyo mama. Sitaki kumwacha nje pia moja tu, tukimalizia ya mwisho kabisa, waitwa nani?
Kwa majina naitwa Helen Anyango Nyango kutoka Suna.
Yaani umekuja nyote kabisa kutoka Suna.
Tumekuja nyote, nimetoka Migori County, Kakra Ward, Suna East Constituency.
Wewe utamkumbuka vipi Raila Amolo Odinga?
Raila mi nakumbuka sana, ameniumiza. Huyo baba ametufanyia mingi. Nahuzunika kabisa kwa ajili ya huyu baba. Baba ametufanya tumekuwa wamama ambao wako na nguvu. Naweza kaa hata na wanaume kwa meza tukule pamoja. Zamani hata huwezi patikana kama we ni mama umekaa kwa kiti, wanakuambia wamama wakae chini, wababa ndio wanakaa kwa kiti. Na saa hii tuko the same kwa ajili ya baba. Zamani ulikuwa unaweza toka Migori nyumbani unaenda Migori, huwezi fika kabla hujakata ile kadi ya KANU. Unaweza simamishwa kwa njia mpaka jioni. Na huyu baba ametufanyia tuko huru. Niko na huzuni sana. Mungu baba apumzike, Mungu ampeleke, amlaze rohoni peponi.
Asante sana, asante sana Nancy. Ni baadhi tu ya wale wamama ambao wametoka, jinsi mlivyosikia, wametoka kule Migori. Kumbuka kuna waombolezaji tofauti tofauti wanatoka pembe zote za nchi hii wakifika hapa Opoda Farm ambayo ndiyo nyumbani kwake Raila Odinga kuleta risala zao za rambirambi kama njia ya kumwonyesha heshima aliyekuwa waziri mkuu wa zamani. Sawa, tutaweza kuzungumza nawe baadaye tafadhali. Jinsi unavyoona nyuma yangu bado jinsi nilivyokuonyesha. Kumbuka rais aliweza kutangaza siku 7 za maombolezo kwa heshima ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, na jinsi ulivyosikia nyuma yetu wakati tulikuwa tunazungumza na kina mama hawa, kuna baadhi ya vijana walikuwa wakipiga mayowe. Hiyo ndio njia yao ya kumuomboleza Raila Odinga. Bado kuna mishumaa bado imewaka hapa ambayo kumewashwa na hawa kina mama ambao nimetoka kuzungumza nao. Hizi shughuli tunatarajia ziendelee hadi pale ambapo mwili wa Raila Odinga utapumzishwa kule Kang'o Ka Jaramogi, ambapo shughuli hiyo itakayofanyika siku ya Jumapili. Kumbuka vile nimekueleza, shughuli maandalizi ya hapa na pale zingali zinaendelea hapa Opoda Farm, ikiwa ndio nyumbani kwake Raila Odinga. Kule nje kuna mahema ama tents ukipenda ambazo zimewekwa hapo. Kumbuka kesho kutakuwa tunatarajia idadi kubwa sana ya waombolezaji, na eneo hili huenda ikakosa kuwashughulikia wote, ndiposa sasa kuna mahema ambayo yamewekwa kule nje kuhakikisha kwamba idadi hiyo ya watu ya wale waombolezaji watakuwa wakifika hapa watakuwa wanapata nafasi ya kuketi kule nje. Na tukitoka hapa tutafululiza moja kwa moja kuelekea kule Kang'o Ka Jaramogi kuona shughuli zinavyoendelea pale. Kuna uchimbaji wa kaburi ambapo Raila atapumzishwa. Shughuli hizo zingali zinaendelea kule. Basi ifikapo mwendo wa saa 3 basi tutaweza kuungana nanyi na watazamaji wetu tena kuwaletea moja kwa moja jinsi shughuli zitakuwa pale Kang'o Ka Jaramogi. Na kumbuka pia misa ya mwisho itafanywa pale chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga iliyoko hapa Bondo, shughuli hiyo ikiwa pia tutaweza kuwaletea watazamaji wetu moja kwa moja. Ila kwa sasa Nancy, wacha nirudishe usukani kwenye studio uko Nairobi.
Asante, asante sana. Ni mwanahabari wetu Wycliffe akiwa katika eneo la Bondo, Siaya, boma la aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, Opoda Farm, akituletea matayarisho ya hatua moja kwa moja vile mambo yatakavyokuwa, na bila shaka katika mahojiano aliyofanya ni hakika kuwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alihakikisha kuwa wanawake hawajaachwa nyuma katika nafasi za uongozi haswa katika eneo hilo la Migori. Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa na taarifa zaidi.